Vile, umeelewa? Sasa tuje kwenye iko ambacho umekizungumza. Duniani watu wanasema unatakiwa uchague moja, either uwe baridi au uwe moto, ila usiwe vuguvugu. Sasa Aziz Ki ni mchezaji ambaye yeye amejiainisha wazi kwamba mimi ni mchezaji ambaye kwenye set piece mimi ndio mfalme wa iko kitu. Kuna kipindi Roberto Carlos, kama mnakumbuka, alikuwa mipira ya kutenga, golikipa anajua kabisa huyu anaenda kupiga ni mtu ambaye anajua mipira hii inapigwaje, inapigwa kwa spidi ipi na nguvu ipi. Kwa hiyo golikipa anajiandaa, naweza nikafungwa au naweza nikacheza, lakini lolote linaweza likatokea. Umeelewa? Sasa Azizi hajawahi kufanya hiki jana wala juzi. Ndio maana hadi mimi nikaenda mbali zaidi nikamuita football for figure.
Football?
Football for figure kwa sababu ili uweze ku
Kwa nini? Kashatoka kwenye ukocha.
hizi unaona hizi ni unajua kwa waliowahi kusoma hesabu, sawa? Tushai kusoma kutafuta zile nyuzi mbalimbali kwenye maumbo.
News, yes, kwenye maumbo.
Nyuzi muda mwingine inakuwa iko ndani, muda mwingine inakuwa iko nje, unazitafuta.
News 90.
Sasa zile ni hesabu ambazo mcheza mpira mara nyingi hasa wanaopiga kwenye wanaotumia set pieces hizi ndio huwa wanazitumia, kwa sababu yeye anaamini kwenye falsafa ya golikipa mipira hii ya iliyokufa ni kudive.
Eneo alokuwepo.
Umeelewa eh? Sasa kama yeye anawaza kudive, maana yake yeye atakuwa kushoto au kulia. Atamsoma golikipa anavyopanga timu nani safu yake ya ulinzi pale. Atajua golikipa mawazo yake yote, mimi napiga sehemu fulani. Umeelewa eh? Kumbe mimi akili yangu nisipige pembeni, nisipige juu wala kushoto wala kulia juu. Lakini naweza nikapitisha chini ambapo pale pale walipokaa nani? Ilipokaa safu ya ulinzi, kwa sababu anaamini wale pia wataruka, mimi nitapitisha mpira chini kwa spidi, golikipa hataweza kuona.
Ukuta. Kuweka ukuta.
Lakini nyinyi mkija kuletewa shoti ambayo shoti ya pili sasa ya kwenye TV, mnamuona golikipa mpira unampita, lazima mtasema golikipa mzembe, lakini kumbe ni matarajio.
We lile bao liliona? We bao liliona?
Mabao yote nimeona Aziz Ki ya set pieces.
Okay. Kwangu mimi eneo ambalo nilimlaumu Shekimweli ni kwamba ule mpira yes, utamsifu Aziz Ki kuuvusha kwenye ukuta, lakini distance mpira kutoka kwenye, yani wakati mpira umevuka ukuta mpaka golikipa, ilikuwa ni distance ambayo golikipa anauona mpira unakuja,
Wapi? Ndio nakwambiaje?
Na alikaa eneo lile lile.
na mpira pia ulikuwa hauna nguvu kubwa sana, na golikipa alionekana kusimama kama
Narudia tena Ibra.
Alafu
Haujanisikia vizuri.
anausubiri mpira.
amesimama eneo lile lile.
Haujanisikia vizuri.
Nimekuelewa
Unaona unakumbuka wakati Yanga ameenda Mapinduzi, aliingia Msheri kama sikosei.
Abu Twalib.
Kila ikipigwa penalty goli. Si ndio? Kumekuwa na utamaduni fulani ambao golikipa yeye anachagua upande kwenye mipigo ya penalty. Kwamba mimi bwana saa hizi naenda kushoto tu.
Nenda huko.
Ikipigwa kulia wote mnalalamika. Masa ikipigwa katikati goli. Yule golikipa matarajio yake na mawazo yake kwamba huu mpira utapigwa pembeni na juu.
Yeye alisimama katikati akawa kajitega.
Kwa yeye kasimama katikati, sio katega, amejiandaa akili yake na mwili kwenda sehemu ambayo sio, lakini ameshangaa kwamba mpira umekuja pale. Sasa maandalizi ya akili.
Mimi kwa nini nasema alijitega? Sababu mikono yeye alikuwa kaeka hivi.
Aliweka hadi mikono namna hii.
Mikono yeye alikuwa kaitenga, yani kwamba huu mpira unakuja miguuni kwangu.
Ishaitenga. Na hajajiandaa kuruka, amesimama eneo lile lile.
Hakuruka kufanya nini?
Wala kujiandaa kuruka, katega tu mguu, kaweka na mikono.
Alitingisha tu mguu.
Umesikia hii zote tafsiri zetu hizi ni kwa sababu sisi tumepata picha ya marejeo, lakini unapokuwa kwenye pitch pale ndio tunatumia mwili na akili kwa wakati mmoja, lazima calculations zifanye kazi kwa pamoja.
Okay. Kocha Kazi anasema Yanga wanapomaliza mazoezi, Aziz Ki huwa anabaki uwanjani anapiga mipira ya dead balls kwenye engo tofauti tofauti 15 mpaka 25.
Labda nikupe siri. Niliwahi kwenda siku moja hapa Gymkhana hapa.
Gymkhana.
Walikuwa wanafanya mazoezi Yanga, sawa? Nikawakuta wanafunga vitambaa. Sawa? Kuna wanaopiga penati, kuna wanaopiga mipira ya foul.
Uso wako kama unataka kucheka hivi.
Muulize Zainab Rajab. Sasa nilikuwa naye, sikuwa peke yangu. Yaani vitambaa unafunga usoni.
Anafunga wapi? Usoni.
Yaani kwa mfano wewe, mimi na Mjata.
Uoni maana.
Najua Mjata sio golikipa, sio golikipa. Yeye anakaa golini. Mimi ni mfungaji, nafunga kitambaa. Kwa hiyo nampigia mtu ambaye uwezo wake wa kudaka ni mdogo, technical, lakini mimi pia kwa sababu nina uwezo mkubwa wa kupiga nafungwa kitambaa usoni ili nisiweze kuona. Lengo ni nini? Kutengeneza wanasema mentality kwamba goli huo unaliona kwa hisia, sio kwa macho. Na ndio maana unaona Ulaya wenzetu mtu anaweza akageuka huku, lakini namna anavyopiga ule mpira unaenda golini na anafunga. Ni kwa sababu goli amesha visualize kabla hajaupiga ule mpira, sio? Kwa hata Azizi mazoezini mimi nimemshuhudia akipiga hiyo mipira ya adhabu kwa kufunga nini? Kitambaa.
Si umeelewa?
Yeah.
Lakini golini anakuwa sio golikipa yule ambaye ni professional. Sasa inapokuja leo hana kitambaa ambacho amefungwa kwenye uso, manake goli yeye analiona katika nini?
Yeah.
Katika picha ya taswira tofauti na nyinyi mnavyolitazama. Kwa hiyo upigaji wa set pieces, labda nikusaidie tu, ni uwezo wako wa kupiga mpira kwa kasi.
Kwa hiyo
Ukishindwa manake kasi, manake golikipa kama anaamua kwenda kule ambapo umedhamiria kupiga, basi hesabu zake za kukimbia kuwahi ule mpira zio tofauti na spidi ya ule mpira. Lakini ya pili ni kucheza na saikolojia ya golikipa, kwamba huyu kama anawaza kupiga kulia, mimi nipige kushoto au katikati, liwe goli. Na hata penalti ni hivyo hivyo, si umeelewa? Kwa hiyo mtawalaumu magolikipa, mtamlaumu kila mtu, lakini mwisho wa siku lazima msifu, kwa sababu hajawahi kufanya hivi. Chunguza kwenye, ndio maana nikawa nasema, nilikuwa naambia mtu hapo nje, kwa nini kwenye sikukuu zote hizi zilizopita hapa Azizi anafunga mipira aina hiyo hiyo?
Ndo hapo sasa, kwa hiyo swali la Jimmy Nsajigwa, kuna haja ya makocha wa magolikipa sasa, kwa sababu ni kama imekuwa trending na inawezekana ni Aziz Ki, watu wanamzungumza kwa aina ya mipira anayofunga ya free kicks, ndio, lakini tumeona bao alofungwa Manula, si ndio?
Naam. Naam.
Mshikaji wetu akasusa kule Mtibwa naye alikuwa anafungwa.
Ndio. Yule Namungo Nahimana.
Metacha pia tumeona aina magoli ambayo amekuwa anafungwa na hii maana tumeona magoli. Kwa hiyo inawezekana issue sio Aziz Ki kufunga, lakini kuna mapungufu makubwa kwenye department ya magolikipa wa ligi kuu.
Ahmada. Ndio.
Ukitoa tu scenario za Aziz Ki, bado tunaona kina Metacha, tunaona kina Manula, kuna baadhi ya mabao ambao wana concede kwa makosa binafsi ya magolikipa.
Kuna mawili hapo. Kuna swala la kwanza ni magolikipa wenyewe, uzembe waliokuwa nao. Yaani hili lazima tukubali. Tutamsifia mpigaji lakini